Daima katika ukurasa wa kwanza ni hatari, wafuasi wa Chadema CCM wauana, Lowassa akwama kuhutubia Tunduma, askari afa msafara wa Magufuli. Habari nyingine, mwisho wa enzi, Philip Njombe na wenzake kuzikwa leo, aliishi kwenye nyumba yake kwa wiki 3. Moja kwa moja sasa ni gazeti Zanzibar Leo, ukurasa wake wa kwanza. Dr. Shein aahidi kupanua mtandao wa barabara, asema ushindi wake sasa ni 90%. Mama mwanamwema, Dr. Shein anatosha. Kundi jingine la waangalizi kuwasili leo. Na sasa ni gazeti Majira, ukurasa wa kwanza. Kuagwa Philip Njombe ni huzuni, JK yaongoza waombolezaji kuaga miili mitatu, vilio vya tawala. Habari nyingine, kimeeleweka. Hii ni kauli ya Magufuli. Na sasa naelekea upande wa gazeti Mzalendo, ukurasa wake wa kwanza. Magufuli afunga kazi, mapokezi yake Mwanza yavunja rekodi, wananchi watembea kilomita 12 kumsindikiza, vijana wafagilia barabara na kupiga deki, gari lake lavamiwa mara kwa mara, polisi waelemewa na kazi ya ulinzi, serikali yasitisha vibali vya uwindaji, Kikwete azindua TAWA, ataka majangili wasakwe kila kona. Na moja kwa moja gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, Mwanza rekodi, Dr. Magufuli asimamisha shughuli kwa saa 6, awaahidi neema wananchi, wamhakikishia urais Oktoba 25. Philip Njombe bas tena, Rais Kikwete awaongoza viongozi kumwaga Philip Njombe. Moja kwa moja ni gazeti Habari Leo, wiki ya kampeni za lala salama, NEC ya shangaa Chadema kukiuka makubaliano, Dr. Magufuli aweka rekodi Mwanza, mkutano wake watia fora, akumbusha walikotoka. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Nipashe ukurasa wake wa kwanza, Lowassa aiteka kusini, Tunduma shughuli za simama kumpokea mgombea huyo wa Chadema. Habari nyingine, Magufuli apokewa kifalme Mwanza. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amepata mapokezi ya kifalme mkoani Mwanza. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Sunday News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kuhakikisha inafanya kazi kwa weledi ili kukabiliana na vitendo vya ujangili. Naelekea gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, saa 72 kuandika historia. Naangalia sasa habari za michezo, nikianza na gazeti hili The Guardian ukurasa wake wa mwisho, Yanga yang'ang'aniwa, Simba yavunja mwiko wa kufungwa Mbeya. Upande wa gazeti Sunday News ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, Yanga Azam zagawana point, Simba yaiua Mbeya City yavunja mwiko wa kufungwa Mbeya. Na sasa naelekea upande wa gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwisho, kuna habari inasema Yanga Azam sare, Simba ikiua Mbeya, Man United City zaua Klopp akishikwa. Naelekea gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, Simba chereko, Azam ya iduaza Yanga, tumeanza safari ya uhakika michezoni. Hii ni kauli ya JK. Naelekea upande wa gazeti Jambo Leo, Yanga Azam heshima, Simba avunja mwiko Mbeya City. Naelekea sasa upande wa gazeti Mzalendo, Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga si riziki, yabanwa mbavu, yalazimishwa bao 1-1 na Azam, penalti ya Thabani Kamusoko ya ota mbawa, Simba yainyuka Mbeya City. Na sasa ni gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Yanga Azam hakuna mbabe, Simba ya iliza Mbeya City, Klopp sare, Man City United moto. Naelekea gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho, hapa kuna habari inasema Yanga Azam zafungana midomo, Simba yajikomboa kwa Mbeya City, Ligi Kuu Zanzibar Novemba 10. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho, Simba yavunja mwiko, Yanga Sports Club, Azam FC za kabana koo. Magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Sport Leo ukurasa wake wa kwanza, kwa Simba hii heshima kwao, yainyoosha Mbeya City, yazipumulia Yanga Azam, Kamusoko awaduaza Yanga, Kikwete abariki safari ya uhakika michezoni. Kurasa wa mwisho gazeti hili Sport Starehe, Sport Leo, Man City yaijichimbia kileleni, Man United safi, Chelsea poa. Na sasa naelekea gazeti za Sport ukurasa wa kwanza, Simba safi, Yanga Azam. Kocha Malawi ampeleka Mustafa Barthez Ulaya. Ukurasa wa mwisho gazeti hili za Sport, sihitaji mshambuliaji mpya, Ujerumani yakana madai ya rushwa. Na sasa naelekea gazeti Sport Starehe katika ukurasa wake wa kwanza, damu Mbeya, Simba ni shida, Klopp kaanza.
Nyodo Ababu Stewart Hall anyoosha kidole. Kurasa wa mwisho Sport Starehe gazeti hili kuna habari inasema kumbe mambo chini ya kapeti yanazidi kuibuka. Kumbe Manchester United walikuwa wakimtaka Neymar makubwa. Ni habari kubwa ambayo imeandikwa hapo kurasa wa mwisho gazeti Sport Starehe. Mtazamaji wa Channel